Tumerejea mpenzi mtazamaji. Sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kusoma maoni mbalimbali, maswali ambayo wewe shabiki wa Ben Pol umenitumia kupitia mtandao wetu wa kijamii. Kwa kwanza hapa huyu anafahamika kwa jina la Rahma Muhemba, anasema jamani na mimi huyo kaka yuko vizuri, mimi ni shabiki wake namkubali.
Asante sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Rahma Muhemba.
Rahma Muhemba, asante sana.
Huyu anaitwa Hamisi anasema Beni, naomba nikuulize, je, una mtoto?
Na mtoto mmoja.
Huyu anaitwa Tonya wa Tanzania anasema vipi kuhusu elimu, umefikia elimu kiasi gani?
Fanya mnada wa album yangu kipindi nataka kurudi chuo.
Okay.
Niliuza album yangu, wengine niliwauzia 50,000, wengine 100,000. Kwa nifanya kama campaign kwamba nachangisha na yani nauza album kwa ajili ya kurudi chuo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi walinunua kwa staili hiyo. Mwingine alinunua 200,000 CD moja, mwingine 100,000, mwingine 50,000. Kwa hiyo nikarudi chuo IFM, baadaye nikaahirisha mwaka.
Okay. Huyu anaitwa Juma Skipa anasema wewe ni kabila gani? Ulishajibu. Mgogo, si ndio?
Mgogo.
Okay, anasema uzaliwa mkoa gani?
Nimezaliwa Dar lakini origin yetu ni Mgogo.
Huyu anaitwa Brian anasema kuna ngoma napenda nikushirikishe, nitakupataje? Na kukubali sana.
Andika hii email benpol@iambenpol.com, afu tuma wimbo wako hapo
Okay. Huyu anaitwa Abdul Anil anatoka Zenji. Jamani, itabidi tumetisha mpaka Zenji. Okay, fine. Anasema umenyamaza sana na hausikiki. Lini unatoa ngoma nyingine mpya?
wiki ijayo.
Wow. Nice. Huyu anaitwa Thomas Chawe anasema inasemekana uhusiano wako na Ebitoke ni kiki. Na zile picha za mafuta ni kiki. Je, kuna ukweli?
Nishasema.
Ulishajibu. Okay, anaitwa Ediga anasema kwa nini usianzishe kundi kama Westlife? Maana live band unaweza na naamini hata kwenye kundi utakimbiza. Anakushauri.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Jamani Philip, naomba nisome. Okay, anasema Beni, nasikia ulikuwa muoga wa mademu. Ila sasa hivi hadi kwa Ebitoke we kiboko. Una mpango wa kumuoa? Baba yuko muoga wa mademu?
Niko mwoga mademu wapi, katika mazingira gani?
Okay. Anauliza una mpango wa kumuoa Ebitoke?
Tutajua baadaye kwamba
Okay, na umejibu vizuri. Yeah. Huyu anaitwa Marco anasema wewe ni moja ya wasanii wangu wa R&B Tanzania number 1, namba moja. Yeye ni wewe kwake yeye wewe ni namba moja kwa upande wa R&B.
shukrani.
Okay. Huyu anaitwa Roshan anasema nakupenda sana Ben Pol, nilitamani nije, naomba uniimbie tu kidogo Sofia, nitafurahi hadi nakufa.
Nimwambie sasa hivi au unataka kusema?
Yeah, mwimbie tena shida.
Sofia, Sofia, nikupeleke Mpunguzi. Sofia, Sofia, nikupeleke Kinondoni. Nakuzimia vibaya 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 mi.
Huyu anaitwa Asia, atakuwa mwisho. Anasema na mimi namkubali sana Ben Pol, nataka kutoa la moyoni kama Ebitoke, lakini napenda kufahamu ni vigezo gani anaangalia kwa mwanamke.
Lakini kama nafasi ipo na akawa ni mtu ambaye anafikiria vizuri, ana ujasiri, anaweza kujielezea vizuri, ana malengo yake, mtu anafanya kazi nini, I mean, anapenda kazi. Sio lazima awe anafanya kazi muda huo, yeye anapenda kazi, ana bidii, ana fresh.
Okay. Lakini unanitisha jamani, kuna Ebitoke mwingine hata akijitolea nafasi hiyo unampa nafasi.
Si ndio maana nikasema nafasi ikiwepo, kwa sababu hauwezi kuwa kwenye mahusiano alafu mtu anasema nakupenda sana, ukaweza kumpa nafasi. Unampaje nafasi wakati uko kwenye mahusiano?
True. Okay. Beni, asante sana.
Shukrani, mimi nashukuru.
Haya, naomba huyu naona katuwaishia, naomba tuimbie nyimbo nyingine. Kipengele cha ladha mtazamaji. Naomba tuimbie.
Umenipa nini mama we cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na habari, mara makiki ma social media na magazeti sitakisikia, kwako na keti wasinipangie, wendo kipendaro Watu wote wanashangaa, wanasema najitenga, utadhani Miss Kaida.
Unaweza kaitikia.
I'm so yesterday, babe you keep me busy, yeah. Nanifanya niwe chizi, yeah. Sina muda na hadithi za viongozi wapenda kiki. Umenipa nini mama we, cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na habari, mara makiki mara mapresi na magazeti, mimi sitakie kwako naketi, wasinipangie wendo kipenda roho.
Mama we, takunifanya nisisikie. Fire. Hatari aisee.
Shukrani.
Jamani mpenzi mtazamaji.
Kichwa sana.
Kwa kweli naomba tushauri kuniambie hii sauti, hem niambie. Hii sauti unaisikiaje ile katika
Yaani sidhani kama studio pia inachujwa, yani ngoma ni ile ile yani.
baba au kula tangawizi?
Sauti bro.
Hatari. Na mpenzi mtazamaji, basi sasa hivi ni ule wakati wa shabiki kwenda kumsurprise msanii wake hapa Ben Pol. Najua Ben Pol yupo lakini hajui kuwa msanii akija hapa shabiki wake ili apate nafasi ya kukaa pale ni lazima amletee zawadi. Kwa sasa hivi basi naomba shabiki uniambie umemleta zawadi gani Ben Pol?
Nimemchagulia picha nzuri ambayo anaweza kuweka kumbini nini.
Okay.
Yeah, shukrani sana.
Okay, tunaweza tukaiona.
Hapo bro sauti.
Oh wow.
Sasa utaifungua tunaenda kutumia nyumbani.
Tufungue.
Yeah, it's okay, waifungue waione watazamaji. It's okay.
Malkia ya Kiafrika.
Kiafrika zaidi. Oh.
Wow. Da.
Weke studio.
Bwana. Beautiful. Mwanangu, asante sana kaka.
Wow.
Shukrani sana. Da, na nashukuru sana bro.
Umeipenda?
Shukrani nzuri sana sana sana. Da, hii safi sana.
Wow. Unajisikiaje Beni kupata zawadi kutoka kwa shabiki wako?
Da, nimeshukuru sana. Da. Shukrani kaka, asante sana.
I know baba.
Mpenzi mtazamaji, basi hii ndio ilikuwa zawadi ya shabiki wa Ben Pol pale, ameamua kumletea Kiafrika zaidi. Nimependa jamani hiyo, unajua eh?
Nice, very nice. Nzuri sana sana.
Okay. Sawa. Basi tunaenda break, tukirudi kitafuata ni kile kipengele cha selfie, unajua tunapiga picha ili tupate kumbukumbu kuwa Ben Pol aliwahi kuja hapa, lakini shabiki aliwahi kuja akamletea mambo adimu haya. Mwendo ni tausi hawe.
Yange yange.
Ah, okay. Basi tunaenda break tu tutapiga selfie. Twende tukapiga selfie.
Straight out of Diamond Star Production. With the dope bitch you ever heard.
Basi mi sina la ziada. Ukitaka kunifollow Instagram natumia Froseki Mwakanyamale, ni follow pale and then mnaweza nikakufollow mambo akaenda, lakini kwa Facebook natumia Froseki Mwakanyamale pia.
Ndege atachagua tuwe kwenye mti gani. Watu hatufanani ndani nje, nje ndani, akili kichwani, kufunzwa nyumbani. Usijaji kitabu kama hujakisoma ndani. Pika na kupakua majungu kamezani. I'm drunk in love, tanimbia nyimbo gani? Redio za mbao, paparazi dirishani. Habari jamani, muna habari gani?
Umenipa nini mama we, cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na bahari. Umenipa nini mama we, cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na bahari. Mara Sitaki sikia kwako na keti, wasinipangie wendo ukipenda roho. Mara makiki, mara mapenzi na magazeti, mimi sitakie kwako na keti, wasinipangie wendo ukipenda roho. Watu wote wanashangaa, wanasema najitenga, utadhani Miss Kaida. I'm so yesterday, baby you keep me busy, na nifanye niwe chizi, sina muda na hadithi za viongozi wapenda kiki. Kiki! In your bedroom, in your bedroom, in your bedroom, yeah. Takota wazungu, wow. Takota wazungu, wow. Takota Samata, wow. Takota, wow. Takota wazungu, wow. Takota wazungu, wow. Takota Samata, wow. Takota, wow. Yeah. Usalama wa taifa langu uko kwako baby, niteke. Niteke, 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 teka moyo, teka moyo, teka moyo, teka moyo. Ai! In your bedroom, in your bedroom, in your bedroom, yeah. Takota wazungu, wow. Takota wazungu, wow. Takota Samata, wow. Takota, wow. Takota wazungu, wow. Takota wazungu, wow. Takota Samata, wow. Takota, ah.